Wizara ya Maendeleo ya Jamii ya Jinsia, Mheshimiwa Janeth Mahawanga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa naomba swali langu namba 99 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Janeth Elias Mahawanga, viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi yameleta tija kwenye 10% ya halmashauri ya kuwezesha kuundwa vikundi vya kiuchumi ambavyo hukutanisha wanawake katika ngazi zote za jamii ili kujadili fursa, changamoto na jinsi ya kushiriki katika shughuli za kiuchumi hususan biashara, kilimo, madini, ujenzi, uchukuzi, usindikizaji na mazao ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali katika jamii. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Janeth Elias.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nilikuwa na maswali madogo mawili ya nyongeza. Vikundi vingi vya majukwaa bado havina uelewa wa pamoja wa lengo mahususi la uanzishaji wa majukwaa haya. Sasa nini kauli ya serikali kuhusu hili? Lakini swali la pili, ni utaratibu upi unatumika kuhakikisha waratibu wa majukwaa haya wanashuka kutoa elimu ya mwongozo wa uratibu wa majukwaa haya katika ngazi ya kata na mitaa?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa kama ifuatavyo. Serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI tunaendelea kutoa mafunzo kwa lengo la kukuza uelewa kwa majukwaa haya ya kuendeleza uchumi na majukwaa kwa ajili ya wanawake. Napenda kutoa rai kwa maafisa maendeleo ya jamii kuhakikisha kwamba wanatoa mafunzo kwa lengo la kuwaelewesha wananchi nini majukwaa haya, nini vya kufanya. Lakini pia swali lake la pili, wizara yangu inafuatilia na kufanya tathmini mbalimbali katika vikundi vyote vya majukwaa ya wanawake kiuchumi na kuhakikisha kwamba tunawatembelea kila baada ya robo ya mwaka wa fedha kuhakikisha mambo ya vikundi vile vinafanya kazi vizuri na kuhakikisha wanafata sera, sheria na kanuni na miongozo yote ambayo tumeipanga. Asante naibu Mheshimiwa Spika.